Tulimwage.
Bwana ni aje wapenzi watazamaji wa TrendUp TV, kama ilivyo ada kwetu tukukaribishe tena. Basi leo tumeweza kukuandalia yule legend ambaye alikuwa akifanya poa sana katika upande wa Bongo Movie na si mwingine bali ni Kanumba, ambako jina lake halisi anaitwa Steven Charles Kanumba. Alizaliwa mnamo tarehe 8 ya mwezi wa kwanza ya mwaka 1984 huko mkoani Shinyanga. Alifariki tarehe 7 April mwaka 2012. Alikuwa ni msanii wa maigizo na filamu kutoka nchini Tanzania, ambako baba yake alikuwa akiitwa Charles Kanumba na mama yake aliitwa Flora Mutegoa. Alikuwa na uwezo wa kuongea lugha tatu: Kiswahili, Kisukuma na Kiingereza, na ni mmoja wa wasanii wa kwanza kufanya kazi nje nchi na kuvutia wasanii wa nje kuja kuigiza nchini Tanzania, hasa walikuwa wa Nigeria kama vile Mercy John, Emmanuel, wakina Nkiru, wakina Romsey na wengine kibao, ambako Kanumba pia alikuwa na uwezo wa kuleta uongozaji filamu kadhaa kutoka huko nchini Nigeria, ambako Steven Kanumba alianza elimu yake ya msingi katika shule ya msingi Bugoi, ambako aliendelea na sekondari katika shule iliyoitwa ya sekondari Modui, na baadaye alihamishiwa Vosa Mission Secondary School, akajiunga na kidato cha 5 na cha 6 katika shule ya sekondari Jitegemee iliyopo jijini Dar es Salaam, ambako Kanumba ameanza shughuli za kuigiza miaka mingi kwenye miaka 1990, ambako alianza kufahamika zaidi mwaka 2002 mara baada ya kujiunga na kundi la sanaa ya maigizo maarufu kama Kaole Sanaa Group lililopo Bagamoyo. Aliweza kujibebea umaarufu mkubwa nchini Tanzania na baadaye alikuwa ni kipenzi cha watu wengi na alikubalika karibia na nchi zote za Afrika Mashariki na Maziwa Makuu, ambako aliweza kutangaza sanaa nchi za Afrika ya Magharibi ikiwemo Nigeria. Lakini pia wa Nigeria walipendezwa sana na uigizaji wake, hivyo basi wakaweza kushirikiana kwa pamoja katika filamu kadha wa kadha, ambako filamu alizowahi kuigiza Dar es Salaam na Lagos pamoja ni ile She Is My Sister, ambako Kanumba alifariki mara baada tu kupata jeraha katika ubongo, ambako jeraha hilo lilisababishwa na kupata pigo katika kichwa chake, ambako inasemekana ilikuwa ni rafiki yake wa kike aliyeitwa Elizabeth Michael ambaye naye alifahamika kwa jina la Lulu, ambaye alikuwa na umri wa miaka 18 kipindi hicho hapo. Lakini rafiki yake huyo alikanusha kuhusu kuhusishwa na kifo cha Kanumba, ambako Kanumba alipelekwa hospitali ya taifa Muhimbili akiwa basi mahututi mara baada tu vipimo vya madaktari kuweza kuthibitisha kwamba kifo chake kilitokana na jeraha kwenye ubongo na kumsababishia kukosa pumzi na kupoteza uhai papo hapo, ambako mnamo mwaka 2017 Lulu alihukumiwa na aliweza basi kuhukumiwa kwa kuua bila kukusudiwa na alipewa adhabu ya kifungo kwa miaka 2, ambako hukumu yake ilibadilishwa na kufanya huduma za kijamii. Aliweza kuachiliwa jela mara baada tu ya kifungo cha mwaka mmoja kuweza kuachiwa, ambako ilikuwa basi ni tarehe 12 ya mwezi wa 5 mwaka 2018. Msiba wake uliweza kuhudhuriwa na watu takribani 300,000 akiwemo Mheshimiwa Salma ambako basi ikiwemo Mheshimiwa Mama Salma Kikwete aliweza kuzikwa basi katika makaburi ya Kinondoni, ambako watu wengi sana tunaweza basi kumfahamu marehemu Steven Charles Kanumba kutokana na zile kazi zake ambazo amekuwa akizifanya enzi za uhai wake, na watu wengi sana tulikuwa tukimfuatilia zile kazi ambazo alikuwa akizifanya. Tunafahamu kwamba katika upande wa Bongo Movie yeye ndiye alikuwa ni namba moja ama alikuwa ni kinara kwa kuweza basi kufanya yale ambayo alikuwa yanatakiwa basi kufanywa katika wakati huu hapo. So Steven Kanumba alikuwa ni star ama alikuwa ni yule mtu ambaye alikuwa na maono ya mbali sana, alikuwa anataka basi kuweza kufikia malengo. Tumeweza kuona wakina Steven Kanumba wengine katika siku hizi za usoni, watu wengine wakiwa wanataka basi kuigiza ili waweze kuwa kama marehemu Steven Kanumba ama zaidi ya marehemu Steven Kanumba, kutokana tuna kwamba ameshaweza kutengeneza historia. Ni kwamba watu wengi wanamfahamu kwamba alikuwa akifanya vizuri sana, alikuwa akiendelea kutikisa jiji, na kipindi Kipindi hicho po bwana ambacho marehemu Steven Kanumba alipokuwa akifanya maigizo yake na mwasimu wake alikuwa basi ni Ray Kigosi, kutokana tu na kwamba walikuwa katika ile age moja na walikuwa wakifanya sanaa moja ya uigizaji, na watu wengi sana wakawa wanaendelea kuwapambanisha kama ilivyo sasa hivi katika upande wa Bongo Flava. Ukimfananisha basi ama ukiamua kumpambanisha kama vile Diamond Platnumz pamoja na Ali Kiba. So zamani hizo hapo ilikuwa ni Steven Kanumba pamoja na Ray Vincent Kigosi, ambako watu wengi sana walikuwa basi wakiendelea kuwapambanisha, lakini pia walikuwa wakiendelea basi kufanya basi watu hapa waendelee kupambana ili basi waweze kufanya zile kazi nzuri, ambako tunafahamu bwana marehemu Steven Kanumba alikuwa akitoa zile kazi zenye mashiko, alikuwa akitoa kazi nzuri sana, na mpaka sasa hivi kuna baadhi ya watu wanasema kwamba hakuna ambaye ataweza kufanya vile vitu ambavyo alikuwa akivifanya marehemu Steven Kanumba, kutokana tuna kwamba aliweza kufanya kazi nzuri, lakini mwisho wa siku aliweza kushawishi mataifa mengine kuendelea basi kushirikishana kuweza kufanya kazi kwa pamoja kama ambavyo aliweza kufanya na watu kutoka nchini Nigeria, na waongozaji ameweza kufanya kazi na Ramsey, ameweza kufanya kazi na kina Mouse, watu wa mastaa wakubwa sana ambao walikuwa wako mpaka sasa hivi huko nchini Nigeria, ambao wanaendelea kutikisa kwamba wao ndio wanaitwa ma legend, wanaitwa mababa, wanaitwa mababu kutokana tu na ile tasnia yao ama ule umahiri wao wa kuendelea kufanya tasnia hiyo hapo ya uigizaji kuendelea kukua zaidi na zaidi, ambako sasa hivi tumeweza kuona kuna baadhi ya watu ambao wanajaribu, yani they are trying to be the same way ambavyo alivyokuwa marehemu Steven Charles Kanumba, lakini mwisho siku huwezi kuwa kama yule mtu, zaidi utaweza kuwa ni zaidi yake ama utaweza kuwa chini yake. So watu wengi sasa hivi wanaendelea kupigana, wanaendelea kupambana ili basi waweze basi kufanya tasnia hii hapa ya Bongo Movie iendelee kufika ile sehemu ama iweze kukaa katika sehemu ile ile ambayo ilipokuwepo. Kama kipindi kile ambacho aliweza kufariki marehemu Steven Kanumba, watu wengi sana wakaanza kuongea kuhusiana na swala zima la kwamba Bongo Movie imekufa, hakutakuwa tena basi na vile vitu ambavyo marehemu Steven Kanumba alikuwa anavifanya na vitu kama hivyo hapo. So watu wengi sana wakaendelea kujitokeza na kuongea shit na vitu kama hivyo hapo, lakini mwisho wa siku sasa hivi tunaanza kuona sasa hivi nao wale wasanii wa Bongo Movie wanaendelea kukua, wanaendelea kufanya vitu vizuri, lakini pia wanaendelea kufanya maajabu zaidi na zaidi. Tumeweza kuona pia sasa hivi kuna tamthilia ambayo imeweza kumchukua mwigizaji kutoka nchi nyingine na kumleta ndani ya Tanzania. Ni kuonyesha tu ni umahiri na kuonyesha basi kwamba na sisi wa Tanzania tunawiwa ama tuna zile nguvu na zile jitihada za juhudi kuweza kufanikisha mambo yaweze kuwa sawa sawia kama ambavyo ilivyokuwa hapo awali, ambako sasa marehemu Steven Kanumba aliweza kuinua watu wengi sana. Marehemu Steven Kanumba aliweza kumtoa mrembo Wema Sepetu katika basi dimbwi hili hapa la uigizaji. Tukaweza kumfahamu Wema Sepetu apart from kuwa Miss Tanzania, lakini tuliweza kumfahamu zaidi zaidi kupitia basi tasnia nzima ya Bongo Movie, kwa sababu aliweza kumchukua na kuweza kuigiza naye na vitu kama hivyo hapo, na kuendelea basi kufanya vizuri zaidi na zaidi mpaka leo hii hapa tunamfahamu Wema Sepetu kutokana tuna kwamba she is a miss, lakini at the same time she is Bongo Movie, kwamba anafanya tasnia nzima ya Bongo Movie. Mimi naitwa Sebastian na hii hapa ni TrendUp TV. Don't forget to like, comment na kusubscribe. Hadi wakati mwingine, have a nice day. Bye bye.
Never, never,